My name is Temidayo na kukaribisha kwenye Matata News ya Matata Views. Leo kwenye Matata News tumepiga story na meneja wa mitandao ya kijamii au meneja wa digital wa WCB Wasafi, na tumepiga story kuhusiana na mambo mawili. Ametueleza sababu za kwa nini WasafiDotCom ilizimika kama mshumaa, lakini pia ametueleza kuhusiana na issue ya ASLAY na MBOSSO, nani ambaye alitakiwa asajiliwe mara ya kwanza kabisa WCB, na kwa nini WCB walimsajili MBOSSO, kwa nini wasimsajili ASLAY na wakamsajili MBOSSO. So twende na story ya kwanza inahusu WasafiDotCom. Tumepiga story na jamaa na ametueleza sababu za kwa nini WasafiDotCom ilizimika ghafla. Unajua kuna story ambazo zilikuwa zikizagaa mtaani kwamba pengine mtandao huu ulifanyiwa figisu na baadhi ya mitandao ambayo tayari ilikuwa imeshaanza kusambaza kazi za wasanii kwenye mitandao kwa nchini Tanzania. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wasanii ambao walikuwa wameshajisajili walikuwa hawapati malipo yao vizuri, kwa hiyo walianza kugomea mtandao. Hizi ni story ambazo zilikuwepo na jamaa amejaribu kutujibu kuhusiana na suala hili na namnukuu kama ambavyo ameweza kutuandikia. Jamaa amesema kwamba WasafiDotCom haikufanyiwa figisu na ni kweli ilileta mapinduzi makubwa sana. Kuna changamoto nyingi zilitokea, ikabidi tufanye maboresho na hayajakamilika, na sio kwamba kuna figisu ilifanyika. Mwisho wa kumnukuu Kim Kaindo. Unafahamu kwamba Kim Kaindo wakati WasafiDotCom inaanzishwa, yeye ndo alikabidhiwa jukumu la kusimamia ule mtandao, yani yeye ndo alikuwa kama manager wa ile project. So ameongea kama manager wa hiyo project na ametuelezea in that way. Kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na hiyo na kama ulikuwa huelewelewi hapo katikati ni nini na nini ambacho kimefanya hizi changamoto, hakuweza kuziweka hadharani, lakini amesema kwamba wanadili nazo, pengine siku za mbeleni tukaona WasafiDotCom ikarudi tena kwenye game na ikafanya vizuri zaidi. So tulipiga naye pia story kuhusiana na issue ya ipi ilikuwa sababu ya WCB kumsajili MBOSSO na si ASLAY kama ambavyo wengi walitegemea by those days wakati kundi lilianza kuvunjika. Na hapa yeye aliweza kutujibu kwamba kama ifuatavyo: ASLAY ndio alikuwa wa kwanza kutoka kwa namna moja au nyingine, alichangia kusambaratika kwa kundi. Mwisho wa kunukuu. Unafahamu kwamba Yamoto Band ilivunjika na ASLAY kumbe ndiye ambaye alikuwa chanzo cha Yamoto Band kuvunjika, kwa sababu yeye baada ya kujitoa kwenye kundi wenzake wote wakakosa ule mshikamano, wakaamua kuachana. Naendelea alichokiandika. Diamond ni shabiki wa MBOSSO wa muda mrefu sana, na hata kipindi yupo Yamoto kuna baadhi ya nyimbo za Diamond MBOSSO alishiriki kutoa mchango wake. So ndiyo maana haikuwa kazi yeye kumchukua, na pia kutokana na MBOSSO alishakata tamaa ya muziki. Mwisho wa kumnukuu. MBOSSO alishakata tamaa kabisa ya muziki baada ya kundi kuvunjika, lakini Diamond akamshika mkono akamwambia, no man, you can do it, tunaweza kwenda mbele. Na hicho ndicho ambacho kimetokea. So haya ndio majibu ya Kim Kaindo kuhusiana na hizo issue mbili ambazo pengine ulikuwa uzifahamu, lakini sasa hivi umeshazifahamu. Kama bado hujasubscribe channel yetu, shuka hapo chini kwenye hicho kibutton chekundu subscribe ili tuende sawa kabisa. My name is Temidayo. I love you guys.